Haya yote yanadhihirisha kuwa serikali inawapenda sana wafanyakazi. Hivyo basi, na wasihi wafanyakazi tuendelee kuchapa kazi kwa bidii ili kuiletea maendeleo nchi yetu. Wazee wetu wa zamani walijitoa muhanga kuikomboa nchi yetu kisiasa. Ni jukumu letu kizazi cha sasa kujitoa muhanga kuikomboa nchi yetu kiuchumi. Kauli mbiu ya maadhimisho ya Mei Mosi mwaka huu inasema Tanzania ya uchumi wa kati inawezekana. Wakati wa mishahara na masilahi bora kwa wafanyakazi ni sasa. Na kutokana na kauli mbiu hiyo, Katibu Mkuu wa TUCTA amenikumbusha kuhusu ahadi yangu niliyoitoa mwaka jana wakati wa sherehe kama hizi zilizofanyika Iringa, kwamba kabla sijaondoka madarakani nitaongeza mshahara. Hilo ni kweli kabisa, nilitoa ahadi hiyo, lakini ni lazima tuelewe, hadi sasa sijaondoka madarakani. Wafanyakazi oye! Bado ndugu zangu, sijaondoka madarakani. Lakini ndugu zangu, tangu mwezi Novemba mwaka 2015 tumewapandisha madaraja au vyeo watumishi 118,989 kwa gharama ya shilingi bilioni 29.5, ambapo walimu ni 75,502 ambao wamelipwa shilingi bilioni 16.3 na watumishi wasio walimu ni 43,487 ambao wamelipwa shilingi bilioni 13.2. Mwaka wa fedha ujao watapandishwa wa madaraja watumishi 193,166. Ninaona hizi takwimu ndugu zangu wafanyakazi nizisome ili mjue ni kwa namna gani serikali ya awamu ya tano inavyowajali wafanya. Aidha, kwa maelezo niliyoyaeleza yanaonyesha uchumi wetu unaenda vizuri kwenye uchumi wa kati. Hatua tulizozichukua, tunazoendelea kuzichukua zinawanufaisha wafanyakazi na Watanzania wote. Subira yavuta heri. Tukumbuke ule usemi wa watani zangu Wagogo usemao, before the reward there must be labor, au you plant before you harvest. Tunachokifanya ndugu zangu ni kikubwa sana kwa taifa hili. Baada ya vita kuu ya kwanza, zipo nchi sitaki kuitaja hapa, ziliamua wafanyakazi wao wasilipwe mshahara kwa ajili ya kujenga nchi zao. Sisi tumeamua kuanzisha miradi mikubwa ya maendeleo, na miradi hii inawanufaisha wafanyakazi, inawanufaisha wakulima kwa kusafirisha mazao yao, inawanufaisha wafugaji, inawanufaisha wavuvi, lakini inawanufaisha wafanyabiashara wote.